Tumeangalia changamoto mbalimbali zilizopo kwenye jamii zetu, tukatumia hizo changamoto kama fursa kutengeneza product ambazo zinaenda kutoa solution kwenye jamii yetu. Moja ya vitu ambavyo tunavyo kwenye kampuni yetu, tuna forest fire detector ambapo ni kifaa kinachotumika kutoa taarifa kuhusiana na popote janga la moto linapokuwa linatokea kwenye mazingira, kwenye mashamba au msituni, kinakupa taarifa kwenye computer device, inaweza ikawa ni simu au kompyuta, jinsi inavyokuwa imekuwa connected. Pia tuna kifaa kingine ambacho ni personal assistance, teknolojia ya artificial intelligence, ambacho hicho kifaa ni kama kinavyoonekana hapa, kinatumika sana sana kucontrol appliance mbalimbali. Unaweza ukakifunga nyumbani, kinakusaidia kusave muda, unaweza ukafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Unaweza ukakicommand labda kiwashe taa, kikawasha, fungua mziki, kikafungua. Pia kwenye kampuni yetu tuna energy monitor ambayo ni kifaa kinachotumika kusoma units za umeme na kukalkulate kiwango cha pesa ambacho umetumia kulingana na hizo unit. Hii tumeichukua kutokana na sehemu mbalimbali kwenye jamii zetu, kunakuwa na changamoto za nyumba za wapangaji, kunakuwa na ugomvi unatokea labda kuhusiana na issue ya kodi kulipia unit au kulipia luku. Kwa hiyo tukakitengeneza hichi ili kuondoa hilo tatizo. Pia tuna project ya farm ambayo hiyo ni inafanya kazi ya kudetect au kuangalia kwenye ardhi au kwenye mashamba kunakuwa na upungufu wa kitu gani, afu yenyewe ikifanikiwa kudetect inatoa taarifa na inafanya kitendo husika. Kama ni maji yamepungua itayaongeza na kuhakikisha shamba linakuwa kwenye mazingira mazuri.
Hii decoration point ni zao la somo la entrepreneurship. Baada ya kusoma somo la entrepreneurship, tulichokifanya ni creativity na innovation. Tume create na tume innovate vitu vya asili vya nyumbani kabisa. Kama unavyoona hapa mbele yako, huu ni mchele. Huu mchele ni kama raw material kwenye kutengeneza hizi decoration unazoziona hapa mbele. Huu ni mchele lakini tumeugandisha kwa gundi, then tukaweka spray ya gold, lakini unaweza kuweka rangi yoyote ile ambayo mtu unaweza kuipenda. Na hii unaona hapa picha ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Haya ni majani ya mgomba ambayo yamekauka, tumeyakata katika vipisi vidogo vidogo, then tukaweka picha. Ile ni picha ya chuo cha uhasibu Arusha. Then unaona hapa sio uchawi, hivi ni vifuu, hivi hapa ni vifuu kabisa ambavyo mama zetu nyumbani wakipika na dada zetu wao huwa wanavitupa. Sasa katika hali ya kutunza mazingira, tulichokifanya ni kutafuta namna bora. Tumetengeneza kama frame, lakini ile ni frame ya vifuu. Kwa hiyo zipo frame za namna mbalimbali. Kuna frame ya vifuu, kuna frame ya migomba na kuna mchele. Hizo ndo bidhaa ambazo tumezitengeneza kwa siku ya leo.
Mbele yenu hapa tuna mafuta ya nazi ambayo ni natural oil 100% natural oil ambayo ni zero chemical. Tulianza kuiprocess kutokana na nazi, tukakata nazi vipande vidogo, tukavibrind, na baada ya kuvibrind tukaibrind mpaka ikawa kwenye uwezo wa kuwa kama maziwa mazito, tukaichuja. Baada ya kuichuja tukapata substance iliyoko hapa, tukaweka kwenye freezer siku 4 ambayo ilikuwa na nyuzi ya baridi centigrade 4. Baadaye tulipoitoa tulichuja tena, maji yalijitenga kama unavyoona hapa, maji na cream. Tukaitoa hii cream ya juu, tukaiweka tena kwenye bakuli kama hili, tukaiweka kwenye sehemu yenye joto ambayo sio joto jingi la kuyeyusha mafuta, likayeyusha yale mafuta. Yale mafuta chini yake kulikuwa na vichuye vichafu chafu na maji kidogo yaliyobaki. Tukachuja pia yale mafuta masafi yakawa meupe, tukayatenga, tukafanyia packaging. Na kabla ya packaging tulitengeneza logo yetu kama inavyoonekana, tukaita Royal Coconut Oil na tukaiweka kwenye bidhaa zetu, na pia zinapatikana kwa some of suppliers tayari tushawapa, na nje ya chuo chetu kuna duka la mwenzetu ambayo tayari tushapeleka product zetu, zinapatikana pale kwa bei ya 3,000 peke yake.
Kwa siku ya leo tumefanya kuhusu nyama choma pamoja na mchemsho. Tuliandaa bidhaa aina mbalimbali ikiwemo kuku choma, ikiwepo mishkaki na nyama ya mbuzi ya kuchoma pamoja na mchemsho ambao unaitwa trupa. Tulitengeneza kwa kutumia viungo mbalimbali. Pia ile trupa tulitengeneza pia kwa kutumia viungo ambavyo vinatumika tu nyumbani kawaida kama hoho, karoti, ngogwe, biringanya na bamia. Kwa kitu tulichokifanya leo kina impact kubwa sana kwenye maisha ya baadaye na hata kwa sasa hivi, kwa sababu mbali na kudisplay leo, mimi kama mimi huwa nafanya kazi za upishi kwenye events, pia ni decorator.
Kwa hiyo ni sehemu ya kazi ambayo nafanya. Kwa hiyo nikasema nje niwashirikishe na group members wangu kwamba tufanye kukidisplay leo hapa chuo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuingizia faida, pia ni kama ajira kwetu sisi, tofauti na kitu ambacho tunasomea.
Pana jitihada mbalimbali zinafanyika. Kwa mfano sisi hapa tuna kituo cha ujasiriamali tunaita Business Startup Center, lakini panakuwa na maonesho mbalimbali. Sasa changamoto inakuja ni kwamba hii dhana ya ujasiriamali na ubunifu inakuwa ni dhana kama ambayo mwanafunzi anaweza akafanya au asifanye. Sasa tukasema kwa nini tusiwe na kitu ambacho kitamlazimisha mwanafunzi kama nafasi ya masomo yake kuja na wazo la biashara, kuandaa andiko la biashara na kutengeneza kitu ambacho kinauzika na yeye kuingiza kipato, ikiwa ameonyesha ubunifu na kufikiria kama mjasiriamali. Kwa kilichofanyika hapa ni utekelezaji wa hayo maono, kwa hiyo ni sehemu ya masomo yao.
Ni kusapoti hii kitu ili kuweza kuona kwamba yale mawazo ya vijana yanageuka kuwa biashara na wao wanatengeneza ajira kwa ajili ya wenzao, lakini wanaingiza kipato. Lakini zaidi ya yote ni kwamba ningependa kuchukua nafasi hii kushauri pia vyuo vingine wawe na vitu kama hivi, wawe na platform kama hizi ambazo kwa namna moja ama nyingine, unajua wanafunzi wengi wana mawazo, wana projects nyingi, wana idea nyingi nzuri, wana bunifu nyingi nzuri, lakini zile bunifu zinaishia kwenye makabrasha, zinaishia library, ana graduate then anaenda mtaani kwenda kuanza kuzunguka na bahasha. Lakini kama tutaweza kutumia ubunifu kama huu wa kuweza kulea mawazo haya, mwisho wa siku tutakuja kutengeneza ajira nyingi, tutakuja kutengeneza biashara nyingi, tutakuja kuongeza thamani vitu vyetu vingi sana na kuja kutengeneza taifa lenye viwango vizuri.